Kwenye mradi huu tumebahatika kupata tena pesa ya kununua vifaa hivi kwa kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya korona kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza kwamba tuendelee kuchukua tahadhari. Tunajua kwamba shule ziko mbioni kufunguliwa, zikiwepo zile ambazo zimeshafunguliwa. Kwa hivyo tuna sabuni lita 5 5 70 ambayo ni sawasawa na lita 350 ambayo tunakabidhi ofisi husika halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Tuna barakoa 500 na tuna ndoo 120, na ni kwa ajili ya shule zinazofunguliwa na zilizofunguliwa na kwa ajili pia walengwa wetu wakiwa na wamama kwenye jamii, na pia kwa boma zile ambayo ina watu wengi wengi pia tuna target hiyo. Mradi huu tumelenga pia kufanya public awareness kwa vijiji ili kuendelea jamii waendelee. Najua kwamba wameshajua, lakini sasa je, wanatekeleza yale masharti ambayo serikali imetoa kufanya? Kwa hiyo tunaendelea kufanya wafahamu, watekeleze vile walivyokuwa wameambiwa wafanye. Maana tunajua kwamba awareness imefanyika sana na watu wameshajua, lakini tunataka kujua kwamba yale yanayosemwa yanazingatiwa. Pia kwenye mzunguko huu tuna mafunzo ya sabuni, namna ya kutengeneza sabuni ya maji ambayo pia tunapeleka kwa ajili ya vikundi wamama wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo, ili waendeleze namna kama hawataweza kununua hii, wanaweza wakajiorganize wakanunua vifaa na wakatengeneza sabuni nyingi zaidi kama kikundi, na wakaendelea kuendeleza mradi huu na waepukane na kuto gharama za kununua sabuni kwa kiasi kikubwa cha fedha.
Ya mafunzo pia ya sabuni ambayo yanafundishwa na Mchungaji Steven, kwa kweli tumeona kama ni mafunzo mazuri sana. Tumeshafanya hayo mafunzo kule Longido, na nafikiri pia wiki zilizopita alikuwa hapa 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 na shirika lingine ambalo alikuja nao, walikuwa na kina Nade, na wakawa wametengeneza sabuni kwa wajasiriamali. Hiyo ni inafanya kazi sehemu mbili. Kwanza inafanya kazi kwa ajili ya usafi wa kawaida, lakini vile vile inafanya kazi kwa sababu kama sehemu ya ujasiriamali, ni sehemu ya kuongeza kipato kwa wamama. Kwa hiyo wamama wakijua ile formula ya kutengeneza sabuni, watakuwa wanaagiza material, wanakoroga, wanatengeneza, wanajaza kwenye mandoo, wanaziuza.
PWC ni shirika la humu ndani, tena liko ndani ya wilaya hii na wilaya za jirani hapa. Hivyo vifaa wameviagiza kutoka wapi? Nikaelezwa kwamba ni made in Tanzania by 100%. Na unaweza ukaona ndoo hii, kila kitu hapa ni mali ya Tanzania. Lakini sabuni hii tena ni sabuni mzuri sana, made in Tanzania. Barakoa hizi ni homegrown, ni homemade, zimetengenezwa na viwanda vyetu vya hapa Tanzania, tena ni Arusha, eh? Kwa hivyo sasa unaweza ukaona kumbe haya yanawezekana kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametueleza. Mwanzo kote ilikuwa ni hofu tu, lakini tuna uwezo. Barakoa hizi zimepimwa, zina ubora, zina layer kadhaa za vitambaa na tunazitumia. Hivi vifaa leo nimeelezwa hapa kwamba vimelengwa na ni maandalizi ya wanafunzi. Shule zinapokwenda kufunguliwa, bado na wenyewe watahitaji kuchukua tahadhari, wanafunzi na walimu wao. Kwa hiyo hivi ni sehemu ya vifaa na vingine tunavyo kule store. Tumeshavigawa kwenye shule ambazo za kidato cha sita, wanaendelea kuzitumia, lakini kwa sababu ukaguzi unafanyika, wakipungukiwa tunachukua tunawapelekea sabuni, ndoo, sio vitakasa mikono, hata barakoa, na tunafanya hayo maandalizi.
Hatutaki itakapotangazwa ndio tunaanza kuangalia ndio tutapata wapi na kadhalika. Maandalizi hayo tunayafanya na ndio utaratibu. Hata hiyo project yenu ambayo imeelezwa vizuri sana na Bwana Timo kwamba hii sio inalenga tu kujikinga dhidi ya corona, lakini pia ni sehemu ya kuwawezesha wajasiriamali, vitu vitengenezwe na hawa PWC hata kupitia mradi huu wa Comic Relief wananunua kutoka kwa wajasiriamali, ndio wanakuja kuvigawa. Tuamke sasa, tufanye kazi, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari. Nirudie tena kwa kuwapongezeni na kuwashukuru, na naamini tutaendelea kushirikiana na sisi tutawapa.